BinaTv tupo leo na Mheshimiwa Diwani wa viti maalum, lakini kaweza kufanya vitu vingi sana. Naweza kasema ni watu kama ni watu wachache sana wenye roho ya kujitoa kwa niaba ya watu ambao kwanza ukija kuangalia kwanza ni hawahusiani katika familia. Nikisema hivyo sioni nimeeleweka. Niko hapa na mama yangu, atajitambulisha majina yake matatu, la pia na nafasi yake, lakini pia tumeambiwa ana nafasi kwenye chama cha waigizaji. Mama, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, sijui za kwako.
Tunamshukuru Mungu. Unaitwa Mheshimiwa nani kwa faida ya mtazamaji wa BinaTv?
Asante. Kwa majina anaitwa Doris Paulo Michael. Ni diwani wa viti maalum wilaya ya Kibaha mjini.
Ni Mheshimiwa diwani. Mimi nimeona toka tulikotokea Kibaha mpaka tulivyofikia umeweza kujitolea. Swali langu la kwanza itakuwa umeweza kujitolea kutoa ofisi ili mradi chama cha uigizaji wilaya ya Kibaha iweze kufanya mambo yake, maana tunasema chama bila ofisi sio chama, ni uni au ni usela. Wewe kimekusukuma kitu gani ukatoa baada ya kumpangisha mtu kila mwezi uchukue laki na nusu laki na nusu, lakini ukasema hapana, najitoa kuwapa vijana wangu? Kitu gani kilichokusukuma?
Kitu kikubwa ambacho kimenisukuma kwanza ni ule msukumo wa wao wenyewe kunichagua mimi kuwa mkurugenzi na fedha na uchumi katika chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini. Sasa kama mimi ni mkurugenzi wa uchumi na fedha na chama chetu hakina ofisi, nikaamua kujitolea kwa ajili yao. 150,000 kwa mkurugenzi nafikiri sio shida sana.
Ni sahihi.
Ni upendo tu, ni upendo tu. Nimeamua kujitolea ili tufanye kazi zetu kwa ukaribu zaidi, sio kuhangaika hangaika ofisi za watu au kuhangaika hangaika kwenye sehemu nyingine ambayo haihusiani na wasanii. Kwa hiyo nimeamua kujitolea mimi kama mkurugenzi sasa, sio kama diwani. Mimi kama mkurugenzi wa wasanii nimeamua kujitolea ofisi hii ili kazi zetu zifanyike hapa Visiga.
Swali la kizushi kwamba hauwezi kufikiria kwamba upande wa pili unaweza kasema kwamba na 2025 mama anatengeneza mazingira.
Hapana, hapana. Kwa sababu hawawezi kusema hivyo, kwa sababu huwa najitolea kwenye vitu vingi tu. Najitolea kwenye vitu vingi, kwenye siasa huko pia nimeweza kutoa kiwanja ambacho sasa hivi watatarajia kujenga ofisi za chama. Lakini pia kwenye jamii nimeweza kutoa kiwanja kwa ajili ya kutengeneza msikiti, kujenga msikiti. Kwa maana hiyo ni mtu wa kujitoa kwenye jamii. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atasema natengeneza kwa ajili ya 2025.
Ni moja kati ya majukumu yako.
Ni moja kati ya majukumu yangu, na hii yote ni upendo. Ehe, kwenye Biblia, kwenye vitabu vya dini vyote vinasisitiza upendo. Nafikiri mimi naishi kwenye upendo. Hiyo ndo rai yangu na huo ndo upendo wangu zaidi kwa watu wote ambao wananizunguka.
Ubarikiwe sana.
Amina sana, shukuru sana.
Mama yangu, mwanzo chama cha uigizaji wilaya ya Kibaha hakikuwa na ofisi. Sasa hivi kimepata ofisi, na ukiwa mkurugenzi wa fedha eh? Mkurugenzi wa fedha, wewe unaona sanaa yetu, sanaa ya Kibaha inasogea kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Kiukweli kwa sasa naona sanaa ya Kibaha inakuwa. Inakuwa tena inakuwa kwa kasi. Tukiangalia hawa wasanii wetu wa mziki ambao wametokea Kibaha, wameiheshimisha Kibaha, wanajulikana mbele, wakina Diamond, wakina nani wote wanawafahamu, wakina Maarifa naongelea. Kwa maana hiyo kama wakina Maarifa wanajulikana huko, wanajulikana Dar es Salaam, wanajulikana labda Tanzania nzima, wametokea Kibaha. Kwa hiyo wasanii wa uigizaji Afrika Mashariki watajulikana tu kupitia kina Maarifa, tutatembea kupitia njia zao wao, na sisi wasanii wa filamu tutajulikana.
Afrika Mashariki.
Tutajulikana.
Sawa. Mheshimiwa, asilimia 99 inafahamika kama sanaa ni uni, lakini wewe pia umekaa na familia, una watoto, ukasema hapana, hiki cha kumpa mtoto wangu aende shule au nimtengenezee mazingira likizo hii hapa, nimtengeneze mazingira mtoto wangu ili mradi shule isiwe kitu kigumu. Ukaona kwamba nikitoe kile cha kwangu nilichokuwa nacho niwape vijana hawa, lakini pia mtaani wanasema sanaa ni wewe, ili sanaa uni, alafu wewe umejitoa kutoa pesa yako na utu wako pia, wakati mwingine unajitoa kwa sababu ya kuwasapoti vijana. Wewe hii unaichukuliaje?
Mimi nasema sanaa sio uhuni. Kwa sababu nikisema sanaa sio uhuni, nimetokea kwenye sanaa kipindi cha nyuma tangu niko binti mdogo sana. Sijauona huo uhuni. Uhuni ni hulka ya mtu mwenyewe alivyo na mwenyewe anavyojitengenezea mazingira yake ya uhuni. Lakini mimi nasema sanaa sio uhuni, na ndio maana nimeona Kwa kuwa sanaa sasa imekuja kwa msanii mwenyewe, nimeona tusiwe na bla bla, tufungue akaunti ambayo itatuwezesha wadau mbalimbali waweze kutusapoti kwa namna moja au nyingine. Hichi kiasi kidogo cha pesa nilichokitoa kwao, mimi kwangu ni tija, mimi kwangu ni furaha. Ninataka tusonge mbele. Kama mimi nimeweza kutoa, tunawakaribisha na wadau wengine waweze kutusapoti sasa. Watusapoti sisi watu wa Kibaha ili tusonge mbele, watutoe kule kwenye career kwamba sisi ni wauni, wasanii yani ni wauni. Hapana. Ndio maana mimi pia diwani kiongozi nipo humu. Kwa maana hiyo mimi kama kiongozi nikiwa hapa kwenye kundi hili la wasanii, huwezi kuita uuni, huwezi kuita uuni. Usanii ni kazi kama kazi nyingine. Asante.
Chama kinaongozwa na Mheshimiwa Kambi, Jumanne Kambi. Unaonaje jinsi anavyolisongesha gurudumu na kutafuta wadau kama nyinyi, na pia mnampa sapoti gani? Maana sapoti unayotoa wewe peke yako inawezekana isitoshe, lakini pia unampa sapoti gani badala ya hii, ili mradi kutengeneza, maana ndoto yake ni kuitengeneza Kibaha iwe kubwa. Ndoto yake mwenyewe, kauli mbiu yake anakuambia mimi ni mwenyekiti wa chama cha uigizaji mkoa wa Kibaha, so wilaya, mkoa wa Kibaha. Maana makao makuu ya mkoa wa Pwani iko wapi?
Kibaha mjini.
Kibaha mjini. Na yeye ni kiongozi wa Kibaha Kwa ina maana yeye anaongoza viongozi mpaka wengine, mpaka mwenyekiti wa chama cha uigizaji anatoka wilaya ya Kibaha, ambaye ni Kibaha mjini, ambaye ni mwenyekiti wake nani?
Mjini.
Katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Pwani anatoka Kibaha mjini, ambaye ni mwenyekiti wake nani? Kwa ina maana yeye anaongoza Kibaha Pwani. Wewe unaonaje moja toka ameingia kwenye chama mpaka sasa hivi, unaonaje?
Ndio maana nimesemaje, yajayo yanafurahisha. Wakati naongea pale na wasanii nawaambia yajayo yanafurahisha. Nikisema yajayo yanafurahisha, ina maana hawajakosea kumchagua Kambi. Kambi ni mchapakazi, Kambi anaweza, Kambi anaona. Umeshanielewa? Kwa maana hiyo tutakapofanya kazi kwa umoja, Kambi pale ndo atakapoonekana, anaanzia chini mpaka juu. Umenielewa? Kwa maana hiyo Kambi, yani sijui nimweke katika level gani. Kama alivyosema yeye anaongoza mkoa, basi yuko sahihi sana. Anaongoza kweli mkoa wa Kibaha, sio wilaya.
Sawa. Swali langu la mwisho ni kuacha ukaendelee na kikao. Swali langu la mwisho, 99% wasanii wa Kibaha changamoto yao ni production. Kwenye hili tumeshapata ofisi au ndo turudi tena kwenye yajayo yanafurahisha? Yajayo ni matamu zaidi ya nyuma, si ndio? Maana changamoto ni production, kwamba wanafanya kazi zao, support ya kwamba kazi hazifiki, zinaishia tena, inawezekana Mbezi hazifiki, zinaishia maili moja, sijui na nini. Kwa hiyo kwenye hili mheshimiwa, unawasaidiaje kiu yao wasanii wengi waonekane kwenye platform tofauti tofauti?
Bado jibu langu liko pale pale, yajayo yanafurahisha. Leo umepata ofisi, kesho utasikia tupo Azam, tunafanya mambo makubwa Kibaha jiji, Kibaha mkoa, utaona mambo yetu yapo Azam. Ndio utakapojiuliza sasa wale wamefikaje? Kitu ambacho kilikuwa kinatukwamisha sisi tusipate wadau ambao watafikisha kazi zetu mbele ni ofisi.
Hivi kama kawaida yetu tunaendelea kufanya interview na wasanii kama ilivyo tu hada. Support yetu tunajaribu tu kuhakikisha kwamba tunafika sehemu mahususi kwa kuhakikisha kabisa wasanii wote wanakuwa kitu kimoja. Leo tuko katika Kibaha, tuko katika wilaya ya Kibaha, halmashauri ya mji wa Kibaha, makao makuu ya chama cha waigizaji wasanii wote wa Kibaha. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Asia Ali Mwalimu, jina la sanaa Mama Cholo.
Mama Cholo. Mama Cholo, sisi tumekuja, wewe tumetambulisha wewe ni mwenyeji wetu hapa.
Kweli.
Lakini pia mpango kazi tumeona kuna mheshimiwa diwani yupo, lakini pia tumeona viongozi wengi wa chama cha waigizaji wilaya mpaka mkoa. Nini inaashiria?
Sisi kama waigizaji tukipata fursa kama hizi tunazitumia. Kwa hiyo usione shida kupata mwaliko kama huu akija katika labda katika tawi langu. Ni kwanza mimi nashukuru wameniona, afu wameniangalia kwa jicho la tatu. Kwa sababu kuna sehemu nyingi, kuna wilaya nyingi, lakini wameamua waniletee hapa kwenye eneo langu. Mimi nashukuru.
Sawa. Na mwanzo chama cha waigizaji kilikuwa hakina ofisi, leo hii kimebahatika kupata ofisi katika eneo lako Mama Cholo. Na kwa nini ofisi hii haijawa kule maili moja ambayo tunaweza kusema ni kitovu cha halmashauri ya Kibaha? Kwa nini imekuja kuwekwa huku?
Kwanza namshukuru diwani wangu wa viti maalum, ameniona kama mimi mwanasanaa, na pia namshukuru kwa kupa kipaumbele kwa tawi letu la Madafu. Japokuwa hatukupangiliwa, tulivamiwa, lakini mimi nashukuru mimi kama Mama Cholo kwa upeo wangu mdogo, ameniona kwa jicho la tatu kuniletea ofisi.
Sawa. Unaona viongozi wanaenda kufanya ile kazi ambayo mlikuwa mnategemea wasanii katika wilaya ya Kibaha wanaenda kuifanya kazi kubwa kama mlivyokuwa mnafikiria?
Kila kitu kina protoko yake. Kwa hiyo wameona sanaa watupije, maana watupe mguu wa tatu, kwa sababu tuna miguu miwili kwa Kibaha mjini. Kwa hiyo watupe mguu wa tatu wa kutembelea ili tuonekane au tueneze elimu, kwa sababu sanaa ni elimu.
Basi sawa, mimi naomba nikutakie kila laheri, maana kikao kinaendelea Mama Cholo, nikutakie kila laheri na kikao kikaishe salama.
Mimi nashukuru kwa kuniona.
Amina.
Ila namshukuru diwani wa viti maalum kata ya
Basi sawa, tupo bado na harakati za kumpigania mtu mweusi. Leo nimekutana na my brother, ni kakaangu, kanipokea kwenye sanaa, kanipokea Kibaha, lakini pia leo hii nimekutana naye, lakini pia ni katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Pwani, ni katibu mstaafu wa chama cha waigizaji mkoa wa Pwani. Maana hapo kidogo naweza nikapokea comment nyingi, katibu inakuaje inakuaje, mimi najua mambo ya mita. Bwana kiongozi, habari yako?
Bana, njema kabisa. Habari za kazi?
Tunamshukuru Mungu, sisi tunapambana. Sasa hivi bwana, nasikia ni mchungaji.
Ni kweli ni mchungaji wa kanisa. Inaweza ukasema mchungaji, kumbe ni mchungaji wa ng'ombe. Ni mchungaji wa kanisa, yes.
Safi. Tumeona, tumekuja hapa tumekukuta. Mimi siwezi kushangaa kukuona katika matukio kama haya kwa sababu nyuma nimekuona katika matukio mengi ukiwa kama katibu, lakini leo hii inawezekana umekuja kwa taswira nyingine. Upo kama msanii, lakini pia upo kama mshauri, upo kama nani kwenye vikao kama hivi?
Okay. Kuwepo kwangu leo hapa ni kwa sababu kwanza hiki kikao ni cha wanachama wa chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha. Kwa hiyo na mimi nipo katika wilaya ya Kibaha. Kwa ni mmoja ni mwanachama. Lakini jambo la pili ama kofia ya pili iliyonileta hapa pia ni mshauri wa chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini, kutokana pia na nafasi ambayo nimekuwa mstaafu. Kwa sasa tunakuwa kama walezi kushauri, tufanye hivi tufanye hivi ili chama kisonge mbele na wanachama waweze kunufaika. Ni hivyo.
Sawa, lakini hiki chama nikija kufuatilia historia hii chama, nyinyi ndo waasisi mliokitoa mkakitengeneza, mkaona da, sasa hivi wasanii tunatakiwa kuna sehemu lazima wasanii wetu sehemu ya kukimbilia, lakini hawezi tu bwana BinaTv amefanya 1 2 3 aende wapi, lakini mkaamua kukaa watu wachache mkakitengeneza hiki chama ambacho mpaka leo hii bado kinaendelea kusurvive. Wewe kama mkongwe wa muasisi wa chama cha waigizaji mkoa wa Pwani, wewe unaona kwamba kile mlichokuwa mnakifanya sasa hivi viongozi wanakifanya kama vile mlivyokuwa mnafanya nyinyi nyuma?
Unajua, kwanza kabisa kuna jambo la mabadiliko ya nyakati. Wakati sisi tunaanza hizi harakati, bahati nzuri kwamba nimekuwepo kwenye nyakati karibu 3 au 4 za uongozi huko nyuma kama kiongozi kuanzia ngazi ya mkoa. Kwa sasa hivi yako mambo ambayo yanafanyika ni mazuri ambayo yanapaswa kuendelezwa, lakini pia ziko changamoto pengine kutokana na majira au nyakati zinapelekea kuna vitu ambavyo haviendi sawa sawa, kuanzia ngazi ya mkoa na hata baadhi ya wilaya kuna changamoto. Ni hivyo.
Sawa. Mheshimiwa, mimi naomba nikuite mheshimiwa au mchungaji. Kabla ya hapo tulikuwa hatuna ofisi chama cha waigizaji, ama hamkuwa na ofisi, na ofisi ilikuwa Bwana Kadnasi nyumbani kwako, inawezekana ikapatikana. Leo hii tumepata ofisi au wasanii wa wilaya ya Kibaha wamepata ofisi. Wewe unaona kwamba kuna mazuri yanakuja baada ya kupata ofisi?
Ya, labda niliweke vizuri kwanza. Kwa takriban miaka kadhaa nyuma, kiukweli hakukuwepo, chama hakikuwa na ofisi. Lakini kwa bahati nzuri kutokana na juhudi binafsi na nini, niliwahi kujitolea nikiwa ngazi ya mkoa kama katibu wa mkoa, niliwahi kujitolea ofisi yangu mimi mwenyewe. Kaiuka alikuwa pale Kibaha Mwenda Pole. Ila baadaye baada ya kubadilika uongozi, maana yake sasa imerudi. Kwa hiyo baada ya hapo hapakuwepo na ofisi tena. Hata sasa hivi bado chama ngazi ya mkoa wala wilaya nyingine Bado hazijawa na ofisi. Lakini ni habari njema kwamba wilaya ya Kibaha mjini imebahatika kupata ofisi ambao ni kutokana na mahusiano mazuri na watu na kuona kwamba umuhimu wa ofisi kwanza, kwa sababu mambo mengi yanaweza yakaenda mnapokuwa na ofisi. Hivyo.
Okay, mambo mengi yanaweza kaenda ukiwa na ofisi. Mtoto ana nyumba ya kuishi, baba huna nyumba ya kuishi, unawashauri nini chama cha waigizaji mkoa wa Pwani?
Nadhani kwa ngazi ya mkoa nao wana wajibu. Nao wana wajibu wa kufanya kitu, kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa na ofisi na mambo mengine yakakaa vizuri, kwa sababu haileti picha nzuri sana kuona kwamba chama ngazi ya mkoa alafu kikakosa ofisi. Nadhani ni hivyo. Kwa hiyo na wao wanaweza wakajifunza kwa sehemu kupitia kwamba kwa nini mtoto wetu amekuwa ni najua inatakiwa kwanza wafurahi. Lazima wafurahi kwamba mtoto wetu amekuwa. Lakini sasa sisi kama wazazi tunajifunza nini kupitia hili? Kwa hiyo nadhani nao wana wajibu wa kufanya kitu juu ya ofisi.
Basi sawa, mimi naomba nikutakia kila laheri, maana mawazo yako yanatakiwa na huu ndo muda wako.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu pia na BinaTv. Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Tuendeleze harakati.
Amina.
Asante sana.
Hello.
Hello.
Bana, hiyo salamu waga wanatumiaga wasanii, lakini hiyo salamu waga mara nyingi inapatikana Kibaha, ni slogan ya Kibaha. Madam, habari yako?
Safi, za kwako?
Safi, pole na majukumu.
Nishapoa.
Naona mweka zenu unaopiga mwingi sasa hivi.
Lazima niupige mwingi, si unajua?
Mambo sio mabaya.
Mambo moto.
Kama mama tu. Leo tuko Madafu Visiga, tumekuja kufanya jambo letu, lakini jambo ambalo kabisa linahusiana na masuala zima ya wasanii. Tumekuja kukabidhiwa ofisi, lakini tukisema mwanzo ofisi haikuwepo, kulikuwa na viongozi tu, hakukuwa na ofisi. Kitu gani ambacho kabisa sasa hivi tunaenda kukifanya baada ya kupata ofisi?
Baada ya kupata ofisi tuna mipango mingi ya kuifanya, kwa sababu tulikuwa tunafikiria kuwafata wadau, lakini ilikuwa inatujia ugumu kwa sababu mdau anaweza akakuuliza kwamba ofisi yenu iko wapi, mnawapa jibu gani? Lakini tumefanya jitihada kubwa pamoja na uongozi wangu akiwepo mwenyekiti wangu Kambi, mpaka tumeweza kufanikisha hili. Umeona, kwa mheshimiwa diwani wa viti maalum tunamshukuru sana, tuna cha kumlipa. Kwa hiyo hata leo hii tukimpata mdau ni rahisi kumwambia kwamba tunapatikana sehemu fulani. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunachojivunia.
Kuna kipindi chama kilikufa kabisa, lakini nyinyi pamoja na Mheshimiwa Kambi mmekuja kama mmekuja kukibusti, na mpaka sasa hivi tumeona maendeleo yanakuwa makubwa sana. Tunaona baadhi ya wasanii kwenye baadhi ya media wanafanya kazi, lakini kwa jitihada za kwako wewe mweka hazina pamoja na mwenyekiti, wasanii wa Kibaha wanatoka. Lakini je, unaonaje pale tulivyotokea, mlivyochukua kijiti mpaka mlivyofikia, mnaona kwamba maendeleo yanakuja vizuri zaidi ya kule?
Maendeleo kwa sasa ni makubwa sana, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tunakifanya tuna uchungu. Alafu isitoshe kwamba sisi tunatamani wasanii wa Kibaha na wao wawe wakubwa zaidi, umeona. Kwa hiyo tunajaribu kuhangaika kusaka fursa usiku na mchana. Kikubwa ni ubunifu. Nashukuru Mungu tumekutana sisi ni wabunifu. Kila tukilala tukiamka tunabuni kitu kipya. Hatuogopi kumfata mtu wa aina yoyote. Na hicho usubutu tuliokuwa nao ndio unaotufikisha hapa tulipo. Kwa nina imani pia baada ya miezi kadhaa yatakuwa mambo makubwa zaidi ya haya. Kwa sababu kila tunachokifanya bahati nzuri kinaonekana, wasanii wanakiona, wanafurahishwa. Kiukweli tulipata chama, tulikipokea chama kipindi kigumu sana. Yaani tulikuwa kwanza hatuna wanachama. Imani sanaa ilikufa kabisa katika wilaya yetu. Lakini kwa sasa wasanii wana imani kubwa. Na mimi niwaambie tu wasanii wanaonisikiliza, wanaoniangalia pia kwamba waendelee kuwa na imani na sisi. Tutapambana kadri ya uwezo wetu mpaka pale itakapofikia tunaachia kijiti wenzetu. Pia watakuwa na sehemu ya kujisemea kwamba mweka hazina na mwenyekiti wamefanya jambo.
Mimi sina maswali mengi kwa sababu yale yote ambayo nilikuwa natakiwa nikuulize umeyamaliza. Ujio wa BinaTv katika tumekuja kuweka kambi Kibaha, kila jambo ambalo linafanyika kwa wasanii wa Kibaha, BinaTv tumekuwa wa kwanza kuliripoti. Wewe unaona kwamba BinaTv tunafika katika stage gani kwa push wasanii wa Kibaha?
BinaTv kwanza mimi niipe hongera sana kwa sababu ni TV ya kwanza sana kusapoti habari za Kibaha. Kwa sababu ukiangalia huko nyuma Kibaha ilikuwa iko nyuma sana na hata hivi vitu havikuwepo. Lakini mimi niseme Bina imekuwa ni sehemu ya familia yetu.
Asante.
Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba Bina, msituchoke jamani. Endeleeni kutusapoti. Hata mimi nina imani tukiwa wakubwa na nyinyi mtazidi kuwa wakubwa zaidi, kwa sababu tunaombea usiku na mchana Kwa sababu kwenye hiki kidogo tunagawana. Pia tukifikia kuwa wakubwa pia tutagawana pia. Kwa hiyo Naomba msichoke.
Sawa. Madam, mimi naomba nikutakia kila la heri sana, kikao kikaendelee, lakini pia naona leo inabidi utembee na bodyguard kwa sababu mheshimiwa diwani pale kafanya jambo lake, na mimi naomba niwe bodyguard wako.
Uzuri mwenyekiti wangu mwenyewe kashiba, bodyguard tosha. Si unajua usalama uko vizuri. Kwa hiyo ile pesa iko sehemu salama.
Basi sawa, mimi nikutakia kila la heri.
Asante na kwenu pia.
Amina. Zina wa chama cha uigizaji mkoa wa Pwani leo nimemfumania. Kanikimbia kimbia, sasa nimembana. Madam, habari yako?
Salama, habari yako?
Tunamshukuru Mungu. Kwa majina?
Habiba Arubu, mweka hazina mkoa wa Pwani.
Mweka hazina, leo umekuja kuwasapoti vijana wako chama cha uigizaji wilaya ya Kibaha wakikabidhiwa ofisi, lakini pia tu wakiwa wanafanya mambo mengi sana ya msingi. Wewe kama mweka hazina wa chama cha uigizaji mkoa wa Pwani, kitu gani ambacho kabisa kimekasema leo hiki siwezi kukosa kwa sababu nimekuona peke yako?
Yaani kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii mimi kama mimi Habiba Arubu, mi napenda mambo haya, nadhani wewe mwenyewe unanifahamu. Kitu kidogo kuhusu wasanii lazima niwepo. Nipate mwaliko nisipate mwaliko lazima niwepo. Lakini mimi kama mimi mpaka nimefika hapa nimepata mwaliko. Nielewa eh? Na kama nimepata mwaliko katika viongozi wote nimebahatika kuja mimi peke yangu. Kwa hiyo kama nimepata bahati ya kuja mimi peke yangu sio mbaya, kikubwa zaidi nimekuja kuwapongeza na nimekuja kuwashika mkono wenzangu.
Kupitia ofisi wewe kama naweza kusema kwa hapa, naweza kusema ni mwakilishi wa chama cha waigizaji mkoa wa Pwani, unapeleka ujumbe gani kwa viongozi akiwa mwenyekiti na katibu?
Lazima nipeleke ujumbe kwa sababu si kitu kidogo hiki, unafahamu.
Kambi kaupiga mwingi.
Kambi anaupiga mwingi. Kambi anaupiga mwingi, kikubwa kabisa. Kwanza anakubalika na watu wanamkubali. Kwa hiyo kitu anachokifanya Kambi na jopo lake zima, maana si Kambi peke yake. Kambi ana watu wake. Nikizungumzia Madam Kibena ambaye ni mweka hazina.
Mweka hazina.
Mara nyingi sana wanakuwa na yani naona ni watu wa karibu sana pamoja na katibu wao, lakini naona ndo ambao watu ni wenye mawasiliano mengi afu wanajenga kitu kimoja. Kwa hiyo mimi napenda niwapongeze sana Madam Kibena, nimpongeze na Jumanne Kambi. Kwa hiyo kikubwa zaidi kuna baadhi ya vitu nimejifunza kutoka kwao. Mshikamano ndo kila kitu. Umimi hausaidii kwa kweli. Kwa hiyo kuna kitu nimejifunza kutoka kwao. Mimi kama mimi nitaenda kusemea mkoa kama hivyo yani. Naogopa kuongea mambo mengi.
Basi sawa, swali langu la mwisho madam, tulikotokea sipo ndipo tulipo sasa hivi. Kibaha inaenda kuwa kubwa na mpaka sasa hivi unaweza kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanatoka Dar es Salaam wanakuja Kibaha kuja kuweka kambi, wanashuti kazi zao, filamu zao, kuwatumia wasanii wa Kibaha, tofauti na zamani. Sasa zamani ukimchukua msanii wa Kibaha kidogo changamoto sijui na nini, lakini sasa hivi naona viongozi mnaopiga mwingi sana kujaribu kupush sanaa ya Kibaha isogee, yani sanaa ya Kibaha iwe kama Dar es Salaam. Nini muna malengo gani?
Mimi kuna kitu hapa ambacho ninachokiona zamani na sasa kuna utofauti. Kwanza sasa hivi asilimia nyingi kiganja ndo kila kitu. Umenielewa eh? Nikizungumzia zamani hata mwenyewe pia nadhani unafahamu. Tumetokea mbali. Umenielewa? Tunaenda kushuti, hapa eleweki, watu wanatongoza na ovyo, ustaarabu hakuna katika kambi. Nadhani wewe mwenyewe unalifahamu hilo.
Hapo kidogo mimi si
Wewe mimi nakujua vizuri unafahamu hilo. Lakini unajua kwa sasa hivi wasanii kama wasanii, mtu anatoka Dar anakuja kumuomba msanii ashuti. Lazima apitie kwa nani? Kwa kiongozi.
kiongozi.
Kiongozi atawaita wasanii, ataongea nao, wataenda kwa mtiririko. Lakini sio zamani, Habiba uko wapi? Niko nyumbani. Chukua nguo zako 10, njoo hapa kuna sini zako uje ushuti. Mimi mbio natoka. Nafika pale na shuti, ninachokishuti akieleweki, narudi nyumbani sina hata hela ya sabuni wala nini. Lakini sasa hivi na zamani kuna utofauti zonge, na wewe mwenyewe unauona. Yaani kwa sasa hivi Kibaha tunaupiga mwingi. Yaani tukiwa hivi, yani tukifuatisha hivi tunavyokuwa hivi, mimi nahisi tutaendelea vizuri. Na kikubwa ninachokiomba, yani hivyo tu yani.
Mimi naomba nikutakia kila la heri, maana una mengi ya kusema, alafu wewe ni samaki. Ukiinua mdomo tu unajaa maji. Mimi naomba nikutakie kila la heri, lakini pia ujumbe huu naomba wapelekee viongozi wa mkoa. Vijana wametuvua nguo.
Hapana, hapa nikisema kwa vijana mmetuvua nguo, hapana. Na sisi pia tuna ofisi yetu.
Japo sikutaka kuitangaza katika media, ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna ofisi yetu iko 77, lakini tulivyoenda kukabidhiwa ama kuzindua hatujaita kitu cha aina yote. Tulikuwa sisi
Sisi tunataka tufike BinaTv, tunaomba, tuko chini ya miguu yako.
Sasa nitaongea na katibu wangu, nitaongea na mwenyekiti wangu, tutapanga, tutawaiteni, lakini ofisi yetu sisi tunayo.
Basi sawa.
Sisi mambo yetu kimya kimya.
Mimi nikutakia kila la heri.
Asante.
Ukabidhiwaji wa ofisi. Leo niko na kiongozi hapa, atajitambulisha majina yake na pia na nafasi yake. Mimi naijua, ila wewe inawezekana mtazamaji wa BinaTV uifahamu, kwa unamuona tu udada mbone kama Bob Marley. Hapana, ana nafasi yake. Madam, habari yako?
Nzuri, habari ya wewe?
Tunamshukuru Mungu. Habari ya uzima?
Mungu mwema.
Habari ya miaka tele?
Da, tunafurahi, ni salama.
Mambo sio mabaya.
Kidogo yanaenda. Yes.
Chama cha waigizaji sasa hivi mambo sio mabaya sana. Unaona hata kuna wili na wili na wili. Hata kambi nimemuona pale kitambi kinaongezeka.
Ay, jamani, labda ni neema ya Mungu. Ni kweli chama kizuri, tunaenda vizuri. Sio kama mwanzo tuliumba, lakini kwa sasa tunaona tunakotaka kwenda, tumeagana na nyonga, tunakimbia tufike tunapotaka.
Hello.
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 Bana, hizo ni salamu ambazo tumezikuta hapa, wanasalimiana wasanii. Kwa hiyo na mimi nimeikopi, badala ya hapo mambo mengine yaendelee. Unaitwa nani?
Naitwa Miss Romina.
Miss Lomina.
Yes.
Miongoni mwa kati ya wasanii ambao wanapatikana katika ukanda huu wa mkoa wa Pwani, nazungumzia Kibaha mjini.
Ndiyo kabisa.
Leo hii mmekabidhiwa ofisi. Wewe kama msanii unaiona ndoto yako inaelekea katika sehemu gani?
Kwanza nina furaha sana. Napenda kuupongeza uongozi wetu, Mheshimiwa Kambi, na leo tumepatiwa ofisi hii. Kwa ni hatua ambayo tunaenda kuipiga, ni tuseme tumepanda chati. Yeah, kwa hiyo mimi binafsi nashukuru na ningependa mimi kama mimi, kwa sababu napenda maendeleo katika sanaa na mimi ni mwigizaji. Yeah, nafurahi kusikia hivyo.
Umefurahi sana baada ya kupata ofisi, kwamba unawashauri nini wasanii wenzio wanaopatikana katika ukanda wa Kibaha
Na washauri wasiendelee kukata tamaa kwa sababu mambo mazuri ndio yanakuja. Tulishasema Kibaha itajulikana, yani tukiingia sisi watu wa Kibaha wajue kabisa tumeingia. Kwa ndio Kibaha yetu.
wenye Kibaha yenu?
Kwa mimi nimefurahi sana. Mimi kama mimi ningependa kusema hii ofisi tutainyanyua. Sisi wasanii tulikuwa tunajiuliza ni wapi tutafika huko tunapotaka, kwa sababu tulikuwa hatuna ofisi na sasa hivi tumesha, kama nilivyokuambia, tumeshapanda chati. Kwa hiyo hii ofisi tunachukulia ni kitu kikubwa kwetu sisi. Yaani tuendelee tu kujipa moyo kwa sababu vitu vizuri havitaki haraka.
Okay, mmekabidhiwa ofisi leo hii, lakini pia kuna viongozi kibao wamejitokeza, kuna mambo ya akaunti na nini na nini na nini. Kuna vitu vingi. Wewe kama msanii na ukiwa unawakilisha wasanii wote, nazungumzia wasanii wote wa Kibaha mjini na vitu vingine vyote, wewe neno lako la mwisho unawashauri nini wasanii wenzio? Maana ofisi inahitaji matunzo, ofisi inahitaji usafi, inahitaji nini. Kwa ina maana sio kama mmekabidhiwa hapo afu mkapaacha vile vile. Wewe kama msanii.
Mimi kama msanii kwanza nitachangia vitu vinavyohitajika ofisini. Haijalishi labda ni kiti au meza, chochote kile. Nitashirikiana nayo. Yaani ukitaka mambo yaende lazima kuwa kuna ushirikiano. Kwa hiyo mimi naomba wasanii wengine wajitokeze, huyu ajitolee alete hichi, huyu alete hichi. Kikubwa tufanyeje? Tuikuze ofisi yetu ili mtu akiingia kabisa ajue hapa nimeingia ofisi ya wasanii. Yeah. Kwa hiyo mwenyewe hata ukija pale, yaani kwanza ukiangalia nje utafurahi.
Basi sawa, Miss Lomina, mimi naomba nisikuchoshe sana, naomba nikutakie, maana furaha uliyokuwa nayo ni kubwa sana. Ukabidhiwa ofisi sio jambo dogo, nakutakia kila la heri.
Okay, nashukuru.
Haya, asante.
Haya.
Pwani wanapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha mjini, ambayo huyu ndio mwenyekiti kiongozi. Toka tulikotokea chama, mimi naweza kusema miaka mitatu kama mitano hivi kilikufa kabisa chama cha waigizaji mkoa wa Pwani, lakini leo hii wewe umekuja kukifufua tena kwa nguvu kubwa na wasanii wamekuamini kwa 100%. Nini, kitu gani ulichokifanya?
Awali ya yote, kwanza nipende kujitambulisha kwa majina, naitwa Jumanne Kambi, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini. Kimsingi kwamba haya yote si uwezo wa Jumanne Kambi, isipokuwa ni Mungu mwenyewe ndio ameniwezesha kwa Hichi ambacho kinachoendelea kufanyika. Kwa hiyo jambo la kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa haya yote yanayofanyika, si kwa juhudi zetu, ni mpango maalum wa Mungu ili kuhakikisha harakati zinafika. Kwa ufupi kwamba chama cha waigizaji nikiwa kama mwenyekiti nachaguliwa, nilikipokea kikiwa hakina mwanachama hata mmoja. Na jambo kubwa ambalo nililolifanya kuhakikisha tunapata wanachama wa chama cha waigizaji. Leo hii tunajivunia chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini, tuna wanachama wasiopungua 600 na bado wasanii wengine wanawiwa kujiunga na chama cha waigizaji.
Hongera sana.
Ya, asante sana. Tuna wanachama 600 na hao watu wamechukua fomu na wameshajiunga na chama cha waigizaji. Lakini bado wengine ambao wako mbioni kuja kuchukua fomu za kujiunga na chama cha waigizaji. Huu ni mpango ambao nimeanza nao nikiwa kama mwenyekiti baada ya kukuta mapungufu ya hiki chama kwa muda mrefu sana. Kwa tulianza na hilo, lakini nini kinafuata baada ya kupata wanachama? Tulisema kwamba tutakapomaliza kupata wanachama lazima tuwe na ofisi. Leo hii tunashindwa kupata misaada, tunashindwa kueleweka kwa sababu hatuna sehemu maalum ya kudumu. Tumepambana nikiwa kama kiongozi, nilitumia ushawishi wangu. Tunamshukuru Mungu leo tumepata ofisi ya chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini kutoka kwa mheshimiwa wetu wa diwani viti maalum Bi Doris, na tunamshukuru sana kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinatumiza kichwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kutupatia ofisi na vile vile tunamshukuru kwa kile kiasi ambacho ameguswa kutusaidia kama chama tuweze kwenda kufungua akaunti na kwa ajili ya vitu vingine ili kuhakikisha chama kinasonga mbele. Isiishie tu kwa diwani viti maalum Doris, tunaomba pia kwa wengine wengi wadau ambao watakayeguswa na wasanii basi waje kutusapoti. Leo hii tumekabidhiwa frame ambaye ndani haina vitendea kazi vitakavyoita ofisi. Tunaomba kwa mdau yoyote, milango yetu sisi iko huru, tunampokea mdau yoyote ili aweze kukisaidia hiki chama kiweze kufikia malengo yake, ofisi yetu iwe na vitendea kazi, lakini vile vile yale malengo yetu tuliojipangia kama wasanii yaweze kutimia. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako kwa upana zaidi.
Mimi swali langu lingine, mheshimiwa, kwamba baada ya ofisi kiu ya wasanii wengi ni kuona kazi zao zinaenda, umeona, na kuona jinsi gani una push kama hivyo umezungumza kwa upana, maana mpaka wakati mwingine nakosa hata swali la kukuuliza kwa sababu swali nilokuuliza ukasema ngoja tu nilijazie ili mradi ni nani. Lakini pia naona kama chama cha waigizaji mkoa wa Pwani, natumia kauli umewavua nguo kwa sababu umeweza kupambana kwa juhudi zako pamoja na timu yako, umeweza kupata ofisi. Lakini sijajua. Na ndio maana hata kiongozi alipokuja nikwambia naomba tualike siku moja tuje kuiona ofisi, maana umesema ofisi ipo, lakini umeweza kufanya kitu kikubwa sana, lakini bado kiu ya wasanii haijafikia pale wanavyohitaji wao.
Yeah.
Unawaahidi nini wasanii baada ya kufanya kampeni kubwa uliyoifanya kipindi cha nyuma, unafuata kundi hadi kundi kuhakikisha kwamba unapata wanachama wa kutosha, kundi hadi kundi, umetumia nguvu kubwa sana. Sehemu nyingine ilikuwa ifiki, yani haipitiki kwa baskeli wala kwa pikipiki wala kwa gari, lakini ulifika kuhakikisha kupata wanachama.
Sahihi.
Sasa badala ya yale yote tumepata ofisi, kitu gani kingine ambacho kabisa kinakuja kwa niaba ya wasanii wa wilaya ya Kibaha?
Asante sana kwa swali zuri. Jambo la kwanza, hatujavua nguo mkoa wa Pwani. Chama cha waigizaji mkoa wa Pwani kimejipanga na kiko vizuri sana. Na haya yote tunayoyafanya haya ni maagizo na maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo leo hii wakituita wanatupa maagizo haya na haya na haya, ndio sisi tunashuka chini tunayafanyia kazi. Nafikiri hata na wao pia viongozi wa mkoa watakuwa wamefarijika na kufurahi kuona yale ambao wametuagiza sisi tunatekeleza kwa vitendo. Kwa mkoa wa Pwani viongozi wetu wa chama cha waigizaji wako makini na bado wanatusimamia na kutupa maelekezo tuweze kufikia malengo. Labda nirudi katika swali lako la msingi. Kipindi nachaguliwa niliahidi, nilikuwa na vipaumbele vinne. Na nashukuru Mungu, kipaumbele cha kwanza ilikuwa tupate wanachama kwa sababu chama kilikuwa hakina wanachama. Tunamshukuru Mungu sasa hivi tuna wanachama 600, ni mtaji kuwa na wanachama 600 na wapo wengine wanatamani kuingia katika hiki chama. Kumbuka kwamba watu walishapoteza imani na hiki chama, lakini sasa wamesharudisha ile imani kupitia mwenyekiti wao Jumanne Kambi na uongozi wake. Kwa hiyo wamerudisha imani, tuna wanachama 600. Kwa hiyo naweza nikasema mpango wetu wa kwanza tumefaulu kwa 100%. Lakini plani yetu ya pili ilikuwa ni kupata ofisi. Haiwezi kuwa chama bila kuwa na ofisi. Na mikakati yetu tulisema ndani ya wilaya hii ya Kibaha mjini tutapambana tupate ofisi zisizopungua 3 ndani ya wilaya hii ya Kibaha mjini kulingana na jiografia ya wilaya yenyewe ilivyo. Leo hii tumeanza na kata ya Visiga, si ndio? Manake tumemrahisishia msanii anayetoka Mbwawa.
Aje kupata huduma kwa urahisi. Tumemrahisishia msanii anayetoka Visiga hapa hapa alipo, anapata huduma ya chama kwa urahisi. Tunamrahisishia msanii anayetoka Maili 35 na Misugusugu pia aje kupata huduma rahisi kupitia kata hii ya Visiga. Lakini pia tuna mpango wa pili, tunaenda ofisi yetu ya pili tunafikiria tuiweke kata ya Kibaha. Tunamrahisishia anayetoka Tanita, anayetoka Kongoa, anayetoka Viziwaziwa aweze kupata huduma pale. Lakini ofisi ya tatu tunafikiria kuipeleka Maili Moja. Tumrahisishie anayetoka Mwanarugali, tumrahisishie anayetoka Pangani ili aweze kupata pale huduma kwa urahisi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hatua ya kwanza tumekamilisha. Ofisi yetu ya kwanza ndio ofisi kuu, kwa sababu ndio imeanza, hii ndio itakuwa ofisi kuu, hayo nyingine itakuwa ni matawi ya chama cha waigizaji Kibaha mjini. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni lengo letu la pili, tumekamilisha. Lakini lengo letu la tatu, baada sasa ya kutafuta wanachama, baada ya kuwa na ofisi, tunataka tukitambulishe chama. Walio wengi wanaona tu wasanii, wanajua wasanii ni watu wa kupita pita, wasanii ni watu ambao hawana mwelekeo. Sasa tunataka tufanye uzinduzi mkubwa wa kihistoria ndani ya Kibaha hii mjini, ili sasa walio mbali wajue kumbe Kibaha mjini kuna chama kinachoitwa cha waigizaji, kumbe Kibaha mjini kuna chama, kuna wasanii wa kuigiza. Kwa ni moja ya mpango wetu unaofuatia, tutazindua chama hiki cha waigizaji siku si nyingi, miezi si mingi. Wadau mliopo mbali mtukimbilie, mtushike mkono kuhakikisha hili jambo linafanyaje, linatimia. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha nne, baada ya kupata wanachama, baada ya kuwa na ofisi zetu binafsi, baada ya kukitambulisha chama, na siku ya uzinduzi wa chama ndo kutakuwa kuna mambo mengi sana kwa wasanii. Kutakuwa na mfuko wa chama cha waigizaji, msanii ananufaika vipi na huo mfuko, kutakuwa na vitu vingi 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 sana siku ya uzinduzi wa chama cha waigizaji. Tutakapomaliza kila kitu kimekaa sawa, kinachoenda kufanya kazi za wilaya, tumekusudia kufanya tamthilia ambazo zitakazoibeba wilaya yetu ya Kibaha mjini kupitia sanaa ya uigizaji. Tunaona tunaangalia tamthilia nyingi, lakini wanazozifanya ni wasanii hawatoki ndani ya wilaya yetu ya Kibaha mjini, na Kibaha mjini na wasanii wenye uwezo mkubwa na wanaweza. Shida kwamba hawakushikwa mkono kwa kipindi kirefu. Tunawaomba wadau wasogee kutushika mkono ili wasanii wa Kibaha mjini waonyeshe walichokuwa nacho. Kwa lengo letu kubwa, twende tukafanye tamthilia za wilaya, tukafanye movie za wilaya. Baada ya hapo, tukishamaliza hapo, itakuwa vipaumbele vyetu vinne kama chama. Tutakuwa na mimi nikiwa kama mwenyekiti nitakuwa nimetimiza, na nazidi kumuomba Mungu. Nafikiri kipindi tunaanza ziara ya kata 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 mpaka kata, tulikuwa tunatumia hela za kwangu mimi mwenyewe kutoka mfukoni mwangu. Hizi fomu za wasanii bure, kwa sababu mwanzoni wasanii walikuwa washatoa hela, fomu hawajazipata. Kwa hiyo nikaingia dhima pia ya kutoa hela kuhakikisha wasanii wote wa Kibaha mjini wanapata fomu bure pasipo kulipiwa na mtu yoyote. Kwa baada ya hapo tutakapokamilisha mambo yetu manne, tutaangalia sasa tunaanza na plani gani nyingine, lakini vile vipaumbele vya kwanza tutakuwa tumevimaliza. Nafikiri nitakuwa nimejibu pia swali lako la pili kwa upana.
Na mimi nimefurahi umejibu kwa upana na kiweredi zaidi.
Yeah.
Na mpaka na maana swali langu lilikuwa dogo, lakini umeweza kunifafanulia kuanzia stage ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne.
Yeah.
Lakini pia tu mimi naomba nisikuchoshe sana kwa sababu sijui ulikotokea, lakini pilika zilikuwa nyingi mpaka tumefikia hapa.
Asante sana.
Naona mambo yalikuwa mengi sana.
Yeah.
Mimi naomba nikutakie tu kila laheri, majukumu mema, na pia nikupe pole na majukumu ambayo yanakufuata mbele.
Asante sana. Lakini pia nipende na nyinyi kuwashukuru ndugu zetu wa BinaTv Online, si ndio? Ni watu ambao naweza nikasema ni wanachama wa chama cha waigizaji Kibaha mjini, kwa sababu hizi harakati tangu tunaanza hizi harakati tuko nao BinaTv. Hizo ziara nazozungumzia kata zote tukishirikiana na BinaTv, matukio yote tunashirikiana nao BinaTv. Kwa hiyo tunawashukuru sana kama chama cha waigizaji, tuendelee mpaka tufikie lile lengo letu ambalo tulilokuwa tumelikusudia. Naamini mnaelewa sababu nilishawapeni malengo yote ya chama cha waigizaji, msiishie hapo. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu wa Bin K Online, nao ni watu ambao wanatushika mkono sana wasanii wa kuigiza ndani ya wilaya ya Kibaha mjini kuhakikisha taarifa zetu zinafanyaje, zinafika kwa wakati. Kwa hiyo tuendelee kushikana mkono hiki chama. Kwa sasa hivi tunajitolea, tunatamani tumpate mtu ambaye anaweza akakitushika mkono ili tuweze kutimiza malengo yetu kwa wakati. Kwa hiyo tuendelee kushikana mkono pale tunapoguswa, basi na nyinyi mgusike ili maisha yafanyaje, yaendelee. Asanteni sana, karibuni sana. Hii ndio ofisi yetu. Kwa hiyo siku nyingine hata mkiwa mmechelewa kufika au mmechelewa kumaliza kazi, mnaweza mkachukua vifaa vyenu mkaweka ofisini tukafunga, kesho mtakuja kuvipitia. Karibuni sana Kibaha mjini, karibuni sana chama cha waigizaji wilaya ya Kibaha mjini. Asanteni sana.